Tunalo neno kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Tutasoma mstari ule wa 13 hadi ule mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya asubuhi hii njema. Tunaomba Bwana neno lako ambalo umetupa asubuhi hii njema likapate kutupa tafakari ya siku hii ya leo, nasi tukapate kutembea katika neno hilo, tukapate kutembea katika ushindi wa jina lako. Ni katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Maneno haya ya Mungu kwa mtumishi wake Musa ni maneno ya kuwatia moyo wakati wana wa Israeli wakiwa katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi, ambapo tayari Mungu ameshaonyesha ishara nyingi katika hatua ya kwanza wakiwa kule kwa Farao. Wametoka sasa, wako njiani, wanakutana tena na kipingamizi kingine, wanakutana na bahari, na ndipo ambapo sasa wanamlilia Musa na Mungu, wanamlalamikia Musa na Mungu, lakini Mungu anawapa maneno haya, maneno ambayo kwa uhali waliokuwa nayo na mazingira waliokuwa nayo pengine ilikuwa ni ngumu sana kuamini, kwamba msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa mahali mnaowaona leo haya ni majeshi na sisi sio wanajeshi, hatuna silaha, hatuna kitu chochote. Itakuwaje hawa watu tusiwaone tena? Na wamekuja wakiwa na ghadhabu. Kuna wakati kuna mambo ambayo unatakiwa kuwa na imani, mambo ambayo ni magumu, lakini neno la Mungu linakuambia usiogope. Upo katika ugonjwa, upo katika dhiki, upo katika mateso, kuna mapito unayopitia, kuna mambo magumu ambayo neno la Mungu linakutia moyo kwamba usiogope. Lakini kibinadamu mambo hayo yanakuwa magumu, lakini unasahau kwamba Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana, kama ilivyotokea hapa katika safari ya wana wa Israeli. Musa anainua fimbo, anayapiga maji na wana wa Israeli wanapita pakavu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye yeye sio Mungu wa kanuni. Yeye anafanya mambo kinyume na kanuni za kibinadamu, kinyume na kanuni za kisayansi. Yeye anatenda kwa tofauti. Wakati madaktari wamekuambia ugonjwa wako hauwezekani, kwa Mungu inawezekana. Yule mama mjane, yule mama aliyekuwa akitokwa damu kwa miaka 38, yeye alikwenda kukutana na Yesu akapona, akapokea muujiza wake, ambaye alikuwa ameona madaktari wengi, lakini alipokutana na Yesu alipona mara alipogusa tu upindo wa vazi la Yesu. Maana yake alikwenda kwa imani. Kwa hiyo imani yako inatosha. Kiwango gani cha imani uliobeba ndio kinaweza kutengeneza muujiza wako. Kiwango gani cha imani ambacho unamwamini Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa awaambie watu kwamba yeye atawapigania, na anasema waambie watu waendelee mbele. Unaona katika maneno haya, pamoja na kwamba Musa alikuwa anawatia moyo watu, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa bado haelewi nini cha kufanya, lakini alikuwa na neno la imani. Pamoja na kwamba anasema Musa, ukisoma mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa analia, lakini juu hapo ukisoma mstari wa 13 anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana leo Wamisri mliowaona leo hamtawaona milele. Huyu Musa anawapa watu maneno ya matumaini, maneno ya imani, lakini yeye mwenyewe bado anamlilia Bwana. Lakini kumlilia Bwana maana yake nini? Musa anamwambia Mungu Kwamba Mungu ni wewe tu, hatuna mwingine wa kukutegemea. Anamlilia Mungu kwamba Mungu, hatuna tumaini lingine bali wewe, kwamba hapa tulipofika ni wewe Mungu ambaye unaweza kututoa. Ndio maana nawaambia Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo mahali ulipofika unatakiwa kusema ni Mungu tu anaweza kufanya. Mwamini Mungu tu kwamba madaktari wameshindwa, kwamba mifumo ya kawaida imeshindwa, lakini Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kufungua tumbo la uzazi ambalo madaktari wamesema huwezi kuzaa tena, kama alivyofanya kwa Sara, kama alivyofanya kwa Hana, anaweza kufanya kwako pia ukapata mtoto. Sara alikuwa tasa tena mwenye umri mkubwa zaidi ya miaka 90, lakini alipata mtoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya kwako. Katika ugonjwa wako Mungu anaweza kukuponya. Naaman alipona ugonjwa wa ukoma ambao alikuwa amepata matibabu katika hospitali nyingi, lakini alipokutana na mtumishi wa Mungu akaambiwa kaoge tu mara 7, akapokea uponyaji. Kwa hiyo uponyaji wako upo kwa Mungu, kwamba Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya, kwamba usiogope, endelea kumwamini Mungu, kwamba wakati mazingira ya kawaida yameshindikana, mazingira ya kawaida kisayansi na kama ni kiuchumi au ni namna gani, kwamba unaona huna fedha, huwezi tena kufanya chochote kwa sababu umeambiwa inatakiwa fedha kiasi gani, na wewe huna pesa kabisa, lakini endelea kuamini kwamba Mungu anakwenda kufanya, Mungu anakwenda kutenda kwa namna ya ajabu na ya pekee. Mungu akubariki sana, uendelee kumwamini na kumtegemea katika mapito yako, katika safari yako. Endelea kuamini kwamba Mungu anatenda, na Mungu akubariki sana na alibariki neno lake na akupe imani ya kutembea naye kwamba katika mambo yako yote umkabidhi yeye na yeye atafanya. Naomba tuombe, na kama una shida, unahitaji maombezi, unahitaji maombezi kwa ajili ya ugonjwa, maombezi kwa ajili ya mambo yako, usiache kutupigia simu katika 0782232827, 0782232827. Usiache kutupigia simu kwa ajili ya msaada wa maombezi, ushauri na mambo mengine. Karibu sana, na sisi tutakwenda kukuhudumia. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Huduma hii ni bure kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kukusifu na kuliinua jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ambayo umetupa neno lako. Nasi tunakusihi Bwana, usitupungukie, utulinde, uendelee kutupigania siku hii ya leo. Tushinde mikononi mwako, tushinde katika kweli yako, utusaidie tutembee katika kweli yako, ili tuwe na haki na kibali mbele zako. Bariki kazi zetu, utuongoze, utuepushe na kila madhira, utuepushe na ajali, utuepushe na hatari zote ambazo shetani ameziweka mbele zetu, tukapate kuona ushindi wako, na tukakurudishie sifa na heshima mbele zako. Baba, tunajikabidhi kwako kwa sababu wewe ni yote katika yote. Tunakataa kila hila za shetani, tunazifunga. Tunaomba Bwana Mungu wewe ukapate kutufungulia milango ya baraka yako na neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, jina lipitalo kila jina, utubariki. Amen.